Yes, bana Oscar ni mmoja wa wachambuzi ambao wamejipatia umaarufu mkubwa sana Bongo Tanzania kwa namna ambavyo amekuwa akiuelezea mpira nje ndani, na ni mmoja wa wachambuzi ambao wameaminika sana kutokana na namna ambavyo ameweza kutoa taarifa kama ambavyo zinatoka katika vilabu husika. Na siku ya leo ndiye ambaye tumemsogeza ndani ya G Media TZ akitueleza swala zima la Bernard Morrison BM3 kuomba msamaha klabu ya Yanga. Lakini achilia mbali na hilo bana, inasemekana Yanga wamemwomba msamaha pia Bernard Morrison, lakini taarifa hizo zimethibitishwa na zitazungumzwa hapa na Oscar ndani ya G Media TZ. Ni moja ya wachambuzi kama ambavyo nimekuambia kutoka Tanzania ambao kazi yao kubwa imekuwa nikizungumzia swala zima la mpira. Na siku ya leo of course tuna exclusive kabisa. Kwanza ni shout out kwa BMTV kwa kuweza kuliwezesha hili, lakini pia shout out sana kwa wewe ambaye umechukua muda wako na kusubscribe na kubonyeza kwa kengele ili wa kwanza kujipatia the latest updates pindi tunapokusogezea ndani ya G Media TZ. Na siku ya leo ni sikuchoshe behind the mic, behind the mic ni GMM, pata time ya kuenjoy na kumsikiliza Oscar, kisha baada ya hapo tupe maoni yako hapo chini katika comment section ya kwamba ni sahihi kwa kizika kile ambacho kimefanyika. Lakini si hilo tu, pia amezungumzia masuala ya Meddie Kagere kupigana na kocha yake, lakini achilia mbali na hilo amezungumzia uwanja wa mazoezi wa klabu ya Yanga ambao unatumika kwa sasa, lakini achilia mbali na hilo ameweza kuzungumzia hatima na msimamo wa ligi kuu, nani ambaye mwisho wa siku anaweza akautoa ubingwa kwa namna ambavyo vikosi vimesajili vizuri. Na baada ya hapo nipe maoni yako hapo chini. GM behind the mic, mimi niishie hapo, mpata time ya kumsikiliza ama.
Unapoandika kimfano ile kuhusu Kagere, sitaki kurelay sana, tutaionyesha hiyo post ya Oscar pamoja na akaunti yake utaiona, ili kusudi ufahamu nini tunachoongea. Tunajua kwamba muda mwingine ni mkate, lakini unafikisha ujumbe upande huu na upande mwingine. Wewe kama wewe unapokuwa umeonekana umewachana sana Yanga au umewachana Simba, inakukosti vipi upande wa pili?
Hainikosi kitu chochote. Uzuri wa Watanzania ni mmoja, unapaswa kuwaonyesha wewe ni mtu wa namna gani na wao watakuchukua ulivyo mwenyewe, umeelewa?
Ulivyo.
Kwa hiyo mimi ni moja kati ya watu ambao wanaamini kwamba mwanadamu anaweza akaendelea kwa kusemwa. Yaani mimi si mtu ambaye napenda sana kusifia. Mimi nasifia kidogo sana, lakini mimi narekebisha. Mimi hata kama ukifanya mazuri kwa 90%, mimi nitazungumzia 10 ambayo hufanyi vizuri, kwa sababu naamini ukifanya vizuri kwenye hiyo 10 utakuwa umefanya vizuri kwa 100%. Kwa hiyo siwezi nikakaa na poteza muda wangu na kuja kukusifia kwamba umefanya vizuri kwa 90%. Sasa okay, umeshafanya vizuri, so what? Yaani mimi nikisifia nakupa kitu gani?
Credit, yeah.
Mimi naangalia mahali ambako nadhani haufanyi vizuri na naweza nikawa na maoni yangu ambayo nikiyatoa, kama ukiyapokea unaweza ukajazilizia hapo ambapo panapungua.
Ili.
Mara nyingi sana mimi nimekuwa nikifanya kazi kwenye mtindo huo, na ndio maana sioni shida kwa Simba na Yanga, kwa sababu mimi naamini hivi ni vilabu vyetu pendwa, ndio vilabu ambavyo vinapeperusha bendera ya nchi yetu.
Tukaendelea mbele.
Tunapaswa tuvieleze ukweli, hasa mahali ambako hawafanyi vizuri.
Ilipaswa kufanukia tu.
Sehemu ambazo wanafanya vizuri na tunadhani wanapaswa kupa maintain, nako pia tunapaswa kuambia.
Kuambia.
Kwa hiyo mimi hainikosi kitu chochote. Yaani kama nadhani hili jambo Simba hawajafanya sawa sawa, kuna moja mbili tatu nadhani wanaweza wakafanya, natoa ushauri tu, kwa sababu ukumbuke mimi siendi kuwashikia kiboko viongozi wa Simba nikawaambia piteni hii njia, hapana. Mimi natoa maoni yangu, natoa ushauri wangu, halafu wao ndio wako kwenye maamuzi.
Yeah.
Wanasema okay, with this, hii si hatuna mpango nayo, tunaiweka kwenye dustbin. Hii tunadhani ina substance, tunaweza tukaichukua tukamove nayo forward. Upande wa Yanga wameshindwa kufanya vizuri, kuna jambo nadhani hawalifanyi vizuri, naamini na maoni ambayo nayatoa kama wana ya implement inaweza ikasaidia, natoa.
Wasaidia.
Kwa hiyo kwangu mimi kiukweli kabisa kabisa haijawahi kunikosti kitu chochote, na nakutana na viongozi wa Simba na Yanga, nakutana na mashabiki wa Simba na Yanga na wanachama kabisa kabisa.
Kwa namna yote. Mnacheka vizuri tu.
Yaani nikikutana nao ni shangwe, tunapiga story, bana ulituumiza kwenye hii na nini, namuuliza vipi wewe maoni yako alikuwaje? Anaweza akawa na maoni tofauti, anaweza akawa na maoni kama ya kwangu. Ndio mpira ulivyo. Unajua mchezo wa mpira wa miguu usitengeneze mazingira ya wote kuamini kitu kimoja. And by the way tutaamini kitu kimoja pale tunapozungumza facts na data. Lakini tunapotoa maoni, maoni kila mtu anaweza akawa opinion, kila mtu na ya kwake.
Opinion kila mtu ana.
Kwa hiyo wakati mwingine tukubaliane kutokukubaliana.
Yes. Mtazamaji ni Oscar mzee wa Kaliua. Tunamaliza namna hii. Kuna ukweli wote kwamba Yanga wanapaswa kumuomba Morrison msamaha asiwafunge?
No,
Okay. Yes.
Hakuna ukweli wowote.
Ndio.
Morrison ameondoka, amekwenda wekundu wa Msimbazi Simba, anapaswa kumtumikia mwajiri wake. Niliwahi kuzungumza mara nyingi kwamba Morrison ni mchezaji mzuri sana uwanjani, ukiachilia mbali shida mbili tatu zake za nje na nje ya uwanja, na kwa bahati mbaya sana watu wengi sana
Ya kibinadamu wewe. Mchukulie.
yani kama tumekuza ili jambo kiasi kwamba tunataka tukuze habari zake za nje ya uwanja mbili tatu ambazo hazikuwa nzuri zifunike ubora ambao amekuwa nao.
Funike hata mema machache.
Ni kama ambavyo tuliwahi kufanya kwa makusudi kabisa kwa Juma Nyoso, tukachukulia changamoto zake mbili tatu tukamsema kwa ubaya tu.
Ndio.
Kama Nyoso ni moja kati ya central defenders bora tuliowahi kuzalisha kwenye nchi yetu.
Penda. Kuwa nao ndio.
Tuliwahi kwa makusudi kabisa kutaka kumtoa kwenye reli Juma Kaseja. Tumesema mzee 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 mzee, miaka 6 yuko kwenye national team.
Hata Mkude kipindi fulani ya. Ndio. Ndio.
Amekuja kocha Etienne Ndayiragije kampa nafasi, Juma ka perform.
Ameperform ndio.
Sasa you can imagine vipi kama tungemtumia miaka 6 nyuma kabla ya kocha kuja kumuita. Kwa hiyo kuna tabia tumekuwa tunaitengeneza, naiona pia kwa Morrison kwamba tunachukulia changamoto zake chache za nje ya uwanja kupoteza ubora wake ulioko uwanjani.
Angekuwa mbali.
Na uzuri ni kwamba Morrison anaonekana amemachua. Ukitazama mchezo wa Simba Day na mchezo wa Ngao ya Jamii pale Arusha, utaona ni Morrison ambaye amekuwa na impact, yani ana kitu, kuna kitu anakiofa pale.
Ndio. Ngao ya jamii. Ana kitu anaofa pale, yes.
Kwa hiyo tutofautishe.
Ndio.
Kuna vitu akifanya nje ya uwanja tuseme huu ni utovu wa nidhamu, lakini performance yake uwanjani tuseme huyu mtu anatimiza wajibu wake.
Kwenye kazi yake ana wajibu wake.
Kwa hiyo si kweli kwamba Yanga wanatakiwa kumwomba msamaha asiwafunge tarehe 18. Hapana, haina ukweli wowote. Wakati mwingine ni kujaribu kuwachangamsha mtu, watu kuweza kuelewa. Tafsiri yake ni kwamba si kwamba Yanga wamuombe msamaha, Yanga wauone ubora wa Morrison, wasimchukulie poa, wakienda kukutana naye watengeneze mpango mkakati wa uwanjani wa kiufundi wa kwenda kumkabili.
Kumkabili. Wa kumkabili.
Kwa hiyo si issue, ndio maana nasema wakati mwingine lugha inayotumika nikisema kwamba Yanga wamuombe msamaha Morrison,
Maelezo marefu sana.
tena kuna moja niliandika kule nyuma nikapost on Instagram kwamba naona ile rekodi ya King Kibaden inaweza ikajirudia Oktoba 18 na Morrison.
Ndio. Ikavunjwa na nani?
Watu wanafahamu mzee wangu King Kibaden ndiye mchezaji pekee aliwahi kufunga hat-trick kwenye mechi ya Simba na Yanga.
Ndio. Ndio watani.
Hajawahi kutokea mchezaji mwingine yeyote. So what I'm telling Yanga ni kwamba huyu mtu ana potential, asije akaenda kupiga hat-trick.
Wawe aware. Ndio. Ndio.
Kwa mtengeneze mazingira ya kuona namna gani kiufundi mtadili naye.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wakati mwingine mtu anaweza akaiokota alafu akaruka nayo akaenda na tafsiri tofauti.
Ndio. Akachukua. Ndio. Akaiona tofauti. Bana, ni Oscar Oscar tunapokwenda kumalizia. Yanga wamehamia Avic kule nani Kigamboni.
Ndio.
Watu wanasema mazingira yalivyo, kuna watu wanafeki kwamba picha zile zinazopigwa sivyo wanavyokaa wachezaji, uwanja unaotumia sivyo. Wewe pia umeposti uwanja kwamba ukidundia hapa mpira Kigamboni unatua wapi?
Ukidundia ukipigwa Kigamboni unatua Buguruni.
Si Buguruni. Kwa maana ya kwamba ile picha iko poa. Sina hakika kama umefika. Je, kuna ukweli gani kwa vilabu vyetu labda kuweza kufurahisha watu pengine, lakini hali halisi ikawa sivyo?
Tafsiri haikuwa moja kwa moja kwenye uwanja ambao Yanga anautumia sasa hivi, hiyo Avic Stadium kule Kigamboni. Nimetumia Yanga na nimetumia Avic Stadium, lakini tafsiri yangu pamoja na usajili mkubwa wa mbwembwe na kila kitu ambacho tunakifanya, si kitu kibaya. Tuna changamoto kubwa sana ya miundombinu. Tujaribu kutupia jicho zaidi kufanya uwekezaji walau wa kupata viwanja ambavyo vinatumika. Na katika hili ni wapongeze Simba. Simba ni kubwa sana. Kukaa miaka yote pasipokuwa na uwanja, kuna mahali kuna shida, lakini walau kuna uwanja wa mazoezi.
Wana sasa hivi wana
Pengine si uwanja ambao unaweza ukasema hata ni hadhi labda ya club kama Simba, lakini at least wana pa kuanzia. Kwa hiyo yes, kuandika kwamba Yanga anafanya mazoezi kwenye uwanja mbovu na nini, ni kama mwakilishi tu wa vilabu vingine.
Sehemu ya
Hata Simba bado hana uwanja wa kwake wa kucheza mechi, anacheza uwanja wa Taifa hapo, na kumekuwa kuna changamoto nyingi sana ambazo zinajitokeza kuhusiana na mmiliki mwenyewe wa uwanja, lakini pia vilabu vingi sana tulivyo navyo bila changamoto hiyo, ukiondoa Azam, Gwambina ambao wamepanda daraja na watu wengine kwenye maeneo mengine.
Ndio.
Kwa hiyo haikuwa posti ambayo direct inaenda kumwataki Yanga.